Wasala na maraban, mpenzi mtazamaji, kushindwa kuanza ndiko kunakozuia watu wengi kupata mafanikio. Ni siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi Aprili 2025. Ni matumaini yangu kwamba umeshinda salama. Hujambo na karibu kwenye taswira ya runinga Al Shifaa awamu ya saa 1. Mimi naitwa Joseph Lewa. Takriban vijana wanne wamezama kwenye shimo la choo walipokuwa wakitazama mpira kwenye banda la video Bamburi. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nuru, mwakilishi wa wadi Fatuma Kushe na maafisa wa zimamoto walifika katika eneo la mkasa kutathmini mbinu za kutoa miili. Wakazi katika eneo hilo wametoa hisia zao kali kutokana na hali ilivyo, wakitaja kwamba hakuna hatua yoyote ambayo imeweza kuchukuliwa hadi sasa.
Tumekuja hapa tangu jana saa 11. Tangu saa 11 hakufanyiki jambo lolote, yani watu wanakuja wanatoka, wanakuja wanatoka. Tungeomba gavana anyoshe mkono wake hapa bwana, tusaidie. Hao ni watoto wa watu, familia ziko hapa zinasononeka. Tungeomba usaidizi, hao watu watolewe hapa.
Nini kwa upande kama huu? Hata watu wa mashimo si shindwa ile. Mimi na hakika watu wa mashimo wafukuaji watatoa marehemu na kila mmoja atapata marehemu wake akastiri.
Pia. So tunaomba kaunti ifanye vyovyote, maana tunashangaa hata nyinyi wenyewe mfika na habari, lakini njia iko wapi ya kuingilia pale?
Kutoka jana mpaka saa hii Wakenya wenzetu
Hakuna. Tufanye nini? Kuna wale hata watoto wao sasa wanashangaa kwa nini. Kwa hivyo tunaomba jameni, sisi ni wananchi tunategemea hao. Lile jambo limetushinda, wajitokeze waokozi pale, wafanye vyote, watoe ile mili.
construction, parastatos wa construction, hao ndio wenye nalawalaumu because wale watu walikuwa wamekuja kupewa plani mzuri, hii kitu ingetokea mpaka leo. Yule mtu wa video yeye hana umaarifa ama ujuzi kuweka ile mjengo pale. Wenye umaarifa na ujuzi construction, wenye ambao wanaweza tuelekeza kujenga pale penye inawezekana, penye hiyo ni umma. Pia anajitafutia riziki na yule pia, kama jana kukuwa na kazi, kulikuwa ni public, ilibidi hata mimi mwenyewe ndio although sikuwa pale, lakini nilikuwa mahali pengine, na pia pale pengine ingekuwa labda ingetokea. Mimi nalaumu construction, hao ndio mimi nalaumu.
Naam, zaidi ya vijana 4,000 kutoka kaunti ya Kwale wanaotumia dawa za kulevya wako kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi ya ukimwi kutokana na kudidimia kwa ufadhili wa mipango ya kupunguza maambukizi hayo. Vijana hao ambao wamekuwa kwenye miradi inayofadhiliwa na USAID na Global Fund wamekuwa wakisaidiwa kupata sindano mpya za kujidunga ili kuepuka kupata maambukizi hayo na dawa za methadone za kuwapunguzia hamu ya dawa za kulevya. Sasa washikadau wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuweka sera madhubuti ya kuhakikisha miradi hiyo ambayo imekuwa ikitekelezwa na vitengo na mashirika mbalimbali kuendeleza kama kawaida.
Teens Watch Center has been supporting young people who use and abuse drugs, especially people who inject drugs, people who abuse drugs, and the female sex workers. Therefore, right now we have about a cohort of 4,500 that are being supported at Teens Watch Center with the nutritional program, with the medical program, and also with alternative livelihood. So we will actually need a lot of support even to do programs, prevention programs in the county schools. And this is an appeal we want to make even to our governor, Honorable Fatuma Achani, and to the county government to be able to support Teens Watch in its endeavors. It's quite difficult for us to do this programming. There's a need, a big need, because these young people are getting worse and worse. We thought it's going to be easy, but now without funding from USAID and very little now funding also coming from Global Fund, it's scaled down. It's not like the way it used to be. We really need support. This appeal goes even to the President of Kenya that they should think about these young people that are being endangered by drugs and substance abuse in the country. Tuna mpango wa tunafanya wa kuwasaidia vijana waweze kujenga na matofali na kuweza kujenga interlocking blocks na pia mats na pia kutengeza sabuni ili waweze kujikimu kimaisha.
Unaendelea kutazama taswira ya Al Shifaa TV mtazamaji, kumbuka tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii pale YouTube at Al Shifaa Television Kenya. Familia moja huko Likoni, kaunti ya Mombasa inamtafuta mvulana wa miaka 13 ambaye alitoroka nyumbani katika eneo la Mlima Sinai siku tatu zilizopita. Kulingana na babake mtoto Peter Kaloki, Emmanuel Mwema Kaloki alitoroka baada ya kubloki simu ya mamake Ijumaa asubuhi.
Emmanuel, mwanafunzi wa darasa la 8 katika chuo cha JCC na mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Ripoti iliyotolewa katika kituo cha polisi cha Likoni chini ya nambari 38, familia hiyo inaomba wakazi wa Likoni kuwasaidia kujua aliko mwanao. Ukiwa na taarifa yoyote kuhusu kijana huyo aliyepotea, unaweza kuwasiliana na familia hiyo kupitia 0790660556. Tuelekee kule katika kaunti ya Kwale ambapo vijana 1560 wanatarajiwa kunufaika, ambapo 280 watatambuliwa kwa stadi walizopata kupitia uzoefu. Aidha, 1280 watafunzwa ujasiriamali na kila mmoja kupokea ruzuku ya shilingi 50,000. Mwanahabari wetu wa Kwale Salim Chiwaya amekuandalia taarifa ifuatayo.
Personal touch, yani tunakutana na vijana kwao. Wewe unataka kufanya biashara, ndio hawa watu wa biashara. Unataka loan, ndio hawa watu wa loan, ili tupate kuwasaidia vijana. Maanake muhimu zaidi ya kila kitu ni information na riski.
Penye nia siku zote huwa pana njia. Zaidi ya vijana 700 kutoka kaunti ya Kwale wamehamasishwa kuhusiana na fursa mbalimbali za kiuchumi kupitia kongamano la wazo lililoandaliwa na Baraza la Kitaifa la Vijana NYC. Mkurugenzi mkuu wa NYC Bi Gloria Waweru alisema kuwa vijana wengi bado hawajafahamu fursa zinazotolewa na serikali zikiwemo mikopo, mafunzo ya stadi na nafasi za ajira kupitia hazina ya vijana na Uwezo Fund. Mradi wa Nyota ni miongoni mwa miradi ambayo imewekewa bajeti ya shilingi bilioni 20 ndani ya kipindi cha miaka 5. Mradi huo unalenga kuwafikia vijana takriban 180,000 kote nchini.
Kama ni kazi unatafuta, kuna wale wa National Employment Authority. Ukienda pale wanakusaidia mpaka kuandika CV ili upate kuapply kwa kazi vizuri, na ukitaka coaching pia wana provide. So si opportunities tu za pesa, ni opportunities pia za capacity building. Ukitaka kufanya IT skilling, kuna watu wa ajira, kuna watu wa Konza. Wote hawa wanafanya services za vijana na nyingi yazo ni bure. Kwa hivyo ni sisi kama vijana tuchukue fursa, tujitume ili tusaidike. Nyota specifically ni ya wale ambao wako na miaka 18 hadi 29 ambao wamemaliza form 4 kwenda chini, na kama uko na ulemavu hadi miaka 35. Nia ya Nyota ni mara mbili. Kuna Nyota ambayo inafanywa na Ministry of Youth Affairs ambapo vijana wanapata skilling, social economic skills, halafu wanafanya apprenticeship kama internship kwa miezi 6 na wanalipwa stipend. Halafu kuna ile Nyota upande wa MSEA ambapo vijana ambao wako na biashara wanapata stipend ya shilingi 50,000 ya kukuza biashara zao. Iko mara mbili. Sasa qualification ni kama uko na miaka 18 to 29 na kama uko na ulemavu hadi 35. Kila of these programs, iwe Nyota, iwe Youth Fund, iwe Ajira, iwe Konza, kuna qualifications. Lakini the foundational qualifications kwa zote ni mtu ajitume.
Vilevile, waziri wa masuala ya vijana Salim Mvurya aliwataka vijana kujitayarisha kwa uchaguzi wa kuteua viongozi wao watakaowakilisha kwenye serikali kuu ili matakwa yao yasikizwe zaidi.
In the next 1 month or so, we will also embark on the national youth elections, which we have already agreed as a ministry. And now we are engaging one or two sessions of cabinet, and then we will announce the date for the national youth election. So I want to assure the youth of our country that we are in good progress. We will do the national youth elections so that youth can elect their representatives from the ward level, constituency and county, and also national. So those who want to aspire for positions, please begin to create networks, because very soon we will be announcing the date for the national youth elections.
Nikiripotia taswira ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Salim Chiwaya.
Na mtazamaji, tuangazie rubaa za kimataifa ambapo waumini wa kanisa la Katoliki duniani wanaomboleza kifo cha ghafla cha Papa Francis aliyefariki dunia siku ya leo akiwa na miaka 89 katika makazi yake. Kumbuka kifo chake Papa Francis kinakuja tu siku chache baada ya Papa Francis kuonekana akiwa mgonjwa huku ikitajwa kwamba alikuwa ana homa ya mapafu. Na hivyo basi leo kifo chake kimeweza kutangazwa huko Vatican. Mwaka 2013, kufuatia kung'atuka kwa Papa Benedict wa 16, Papa Francis alichaguliwa kuwa papa wa kwanza kutoka Amerika na pia wa kwanza kutoka kusini mwa dunia akiwa na miaka 76. Februari mwaka huu alilazwa hospitalini baada ya kupata matatizo ya kupumua na kugundulika kuwa na nimonia kwenye mapafu yote mawili, licha ya kuwa hali yake iliendelea kutekeleza majukumu yake hadi kifo chake siku hii ya leo. Hapa nchini viongozi kadha wa kadha wameweza kushiriki wakituma risala za rambirambi, ikiwemo Rais William Ruto wakimtaja Papa Francis kuwa kiongozi alikuwa mfano bora kwa utumishi wa watu, kwa unyenyekevu wa kujitoa kwake katika haki na kupigania wanyonge. Na mtazamaji, moja kwa moja tuweze kuangalia kule michezoni ambapo kocha mkuu wa Bandari Ken Odhiambo anakabiliwa na mustakabali usio na uhakika katika klabu hiyo, huku hatima yake ikitarajiwa kuamuliwa na matokeo ya mechi ya siku ya Jumamosi dhidi ya timu ya Kakamega, timu kunradhi, timu ya ambao watakuwa wanacheza nayo ni timu ya Kariobangi Sharks siku ya Jumamosi. Kumbuka Bandari inashikilia nafasi ya 9 hapa nchini ikiwa na alama 36 baada ya mechi 27, wakiandikisha mechi 9 ushindi, wakiweza pia kutoka sare katika mechi 9 na kuweza kupoteza mechi 9 katika ligi ya hapa nchini Kenya. Tuelekee ugaibuni ambapo leo katika taifa la Uingereza kutachezwa mechi moja ya pale ligi kuu nchini Uingereza ambapo klabu ya Spurs itamwalika Nottingham Forest. Spurs inashikilia nafasi ya 16 wakiwa na alama 37. Kumbuka kwamba Nottingham Forest watapania kushinda mechi hiyo ili kujiwekea nafasi bora ya kuweza kuelekea kucheza michuano ya ligi ya mabingwa kuelekea msimu unaokuja. Tuangazie uhamisho wa wachezaji ambapo mshambuliaji wa Uholanzi Xavi Simons huenda akaondoka klabu ya RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani. Kumbuka klabu hiyo imeweka kitita cha euro milioni 70 kwa klabu yoyote ambayo itamuulizia mchezaji huyo mwenye miaka 21, huku vilabu vya Manchester United pamoja na Liverpool vikiwa vimeonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Klabu ya Liverpool imefungua mazungumzo ya mkataba mpya na mshambuliaji wa Colombia Luis Diaz mwenye miaka 28. Hivyo basi pia wameweza kufungua mazungumzo na mshambuliaji wa Ureno, tunamzungumzia Diogo Jota ambaye pia vile vile ana miaka 28. Pia beki wa kati wa timu ya taifa ya Ufaransa Ibrahima Konate mwenye miaka 25 pia ni mchezaji mwingine ambayo Liverpool wameweza kumfungulia mazungumzo ili kuona kwamba mchezaji huyo iwapo atakuwa anaongoza ama anaongeza mkataba kuelekea msimu unaokuja. Mwisho kabisa ni kwamba klabu ya Arsenal inavutiwa na mshambulizi ambaye vile vile pia ni kiungo wa klabu ya Atletico Bilbao kutoka Uhispania. Tumzungumzia Oihan Sancet. Ni mchezaji ana miaka 24, ameweza kufunga magoli 15 msimu huu akiwa amecheza mechi 24 katika ligi ya La Liga. Na mtazamaji, kufikia hapo nasema shukran za dhati kwelikweli kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya. Mwelekezi amekuwa ni Salim Nuru Zikonda. Asante sana wewe shabiki kwa kuhakikisha kwamba bila shaka matangazo haya yanakwenda hewani. Mimi naitwa Joseph Lewa, nakwambia kwamba siku zote chenye uso hakikosi kisogo. Usiku mwema.